Je, wakati huu mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo tunaweza tukapitia ile hali ya kukataliwa kama wafuasi, kama familia ya Mungu katika Yesu Kristo? Yohana sura ya 15 mstari wa 18 na 19 inasema, Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umewachukia, umenichukia mimi. Yesu anazungumza, kabla ya kuwachukia ninyi, kama mngekuwa wa ulimwengu, basi ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Sisi hivi leo hatuwezi kupendwa na ulimwengu kwa sababu sisi tulikuwa katika ulimwengu, Yesu Kristo akatuchagua, tukapata neema ya wokovu, tukatenganishwa na matendo mabaya yasiyompendeza Mungu yenye uharibifu, tukavutwa katika pendo la Kristo katika nuru. Kwa hiyo ulimwengu hawezi kutufurahia siku zote, kwa sababu sisi sio sehemu ya wao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ukiwa mhubiri, mwimbaji, ukiwa mwamini, usisikilizie walimwengu, ulimwengu ukukubali. Hauwezi kukubali kwa sababu ni mifumo miwili tofauti, na hatupasi kuishi kwa kuwapendeza mfumo wa ulimwengu, kwa sababu tuna mfumo wetu wa Kristo. Tunapaswa kuisikia huo na kutii na kufanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 10 mstari wa 16 anasema awasikilizaye ninyi, Yesu anasema awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi ananikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Yesu anasema tunapokuwa katika ulimwengu huu, anayetusikiliza amemsikiliza nani? Mungu, Yesu Kristo. Atakayetukataa amemkataa nani? Yesu Kristo. Katika mchanganyiko sisi kama waamini, kuna wakati tunaonyana, tunafundishana, tunaelezana kwa kutumia maandiko na maarifa ya Mungu. Mimi nikikuonya wewe ukikataa, umemkatalia yule Mungu aliyoko ndani yangu, umemkatalia Yesu Kristo, umekaza, umeshupaza shingo yako, hutaki kuonywa, hutaki maonyo. Yoyote anayeshupaza shingo, shingo huvunjika kwa kukataa maonyo ya Mungu ndani ya watu wenye Mungu. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Yamkini unaonywa kwa habari ya utumishi, maisha yako binafsi, kwa habari ya jamii, kwa habari ya ndoa, mahusiano. Ukikaza shingo umemkatalia Yesu Kristo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 33 anasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu wa mbinguni. Yesu Kristo anasema mtu yeyote yule atakayenikana mbele za watu, na mimi nitamkana mbele ya nani? Ya Baba yangu wa mbinguni. Inamaanisha hivi, kama wewe na mimi hivi leo tutamwonea Yesu Kristo haya, tutamkataa Yesu Kristo kwa sababu ya mifumo ya watu wa duniani. Tunataka tuwapendeze watu wa dunia, basi tunajitoa akili kwamba sisi na sisi ni wa dunia, ili wasituone kama sisi tuna Mungu, tumeokoka. Tukimwonea haya Kristo, na yeye atatukana mbele za Baba yake. Hatupaswi kuridhisha mfumo wa duniani kwa sababu tu ni ndugu atanifikiria nini, marafiki, jamaa yangu atanifikiria nini. Tunawaridhisha mfumo wa duniani na tunamkana Yesu Kristo. Anasema na mimi nitawakana mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Kuna mtu mmoja anaongea.